Tafsiri ya neno Bwana na siri kubwa, na kwamba siri kubwa iliyofichika kwenye neno Bwana au kwenye hicho cheo Bwana ni mamlaka ambayo anakuwa nayo huyo Bwana juu ya wale wanaomwita yeye Bwana. Yaani lazima kuwepo na nguvu na mamlaka. Kinachomfanya mtu awe Bwana ni nguvu na mamlaka ya kufanya maamuzi yanayoweza kuathiri maisha ya mtu huyo anayemwita yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mojawapo, na tukasema hata Yesu Kristo kuna sababu nyingi zinazomfanya yeye aweze kuwa ni mwenye nguvu, mwenye mamlaka na maisha yetu, na ndio maana na sisi tunasema Yesu Kristo naye ni Yesu Kristo ni Bwana wetu. Lakini tukasema ikiwa yeye ana nguvu na mamlaka, je, mtu huyu anayemwita Bwana au yule ambaye ni mtumwa na mtumishi wa huyo Bwana anatakiwa kufanya nini? Akasema jambo kubwa la kwanza kabisa anatakiwa kuelewa kwamba anapaswa kuwa mtii. Kwa hiyo mimi kumfanya Yesu kuwa Bwana wangu, maana yake mimi nimekubali kuwa mtumwa na nimekubali kuwa mtumishi wake. Inategemeana na mazingira. Mtumwa na mtumishi wake, na hivyo kufanya sawasawa na maagizo yake Bwana wangu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi napaswa kuwa mtii kwa sababu Yesu Kristo ameshakuwa Bwana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anamkaribisha Bwana kwenye maisha yake lazima aelewe kwamba ana wajibu wa kutii. Lakini tuliangalia kwa nini pia awe na anaitwa Bwana, ni kwa sababu sifa nyingine ya neno Bwana ni kwa sababu ya kwamba akishakuwa Bwana kwako maana yake amekuwa na ridhaa. Yaani wewe uliye mtumishi wake unakuwa umempa ridhaa yeye ya kukumiliki wewe. Kwa hiyo anayekuwa Bwana kwako definitely anakumiliki. Kwa hiyo hata unavyoishi hautaishi sawasawa na unavyotaka, utaishi sawasawa na anavyotaka yeye anayekumiliki. Anayo nguvu, anayo mamlaka na anao uwezo wa kufanya maamuzi juu ya kwako kwa sababu wewe unamilikiwa na yeye Bwana wako. Tukasema Zaburi ya 24 Biblia inasema kwamba nchi na vyote vilivyomo, dunia na wote wanaokaa ndani yake, kila tunachokiona ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu Bwana ndiye anayemiliki mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ina maana hakuna namna yoyote ya sisi kuweza kupinga, kwa sababu tayari, kwa sababu ya umiliki huo, watu walioko ndani yake manake ni pamoja na sisi. Manake Yesu Kristo moja kwa moja anapata nafasi ya kuwa Bwana kwenye maisha yetu kwa sababu yeye anamiliki. Kwa hiyo sifa ya Bwana ni kumiliki. Umiliki alionao unampa sifa ya yeye kuwa Bwana kwa sababu ya kile anachokimiliki. Hapo zamani watu walikuwa wanaitwa mabwana kwa sababu walikuwa wanamiliki watumwa. Mtu ana watumwa wake wanaomfanyia yeye kazi. Kwa hiyo hata watumwa kuna muda ungeweza kufanya kitu, lakini angesema mpaka kwa jambo hili ni mpaka nipate ridhaa kwa bwana wangu, kwa bosi wangu, bwana wangu, kwa sababu mtumwa yule anamilikiwa na huyo bwana husika. Hapa zamani tumewahi kujifunza hata kwenye historia ya nchi yetu kwamba kulikuwaga kuna soko kubwa sana la watumwa kule Zanzibar. Watu walikuwa wanauzwa. Walikuwa wanatumia njia gani kuwapata watumwa? Walikuwa wanasema wanafanya ambush, wanavamia na silaha, kama ni mitutu, kama ni nini. Wakishavamia basi wale watu wote wanaovamiwa wanawekwa tu chini ya amri kwamba hamna la kufanya, sasa hivi mko chini ya ulinzi. Wanachukuliwa mateka. Wanavamia vijiji, wanavamia maeneo ambayo watu wanaishi, wanawakamata kwa nguvu. Halafu wale watu wanakuwa watumwa wao. Hata zoezi la ukoloni lilikuwa gumu kulitekeleza kama wangeamua kwenda kwa utaratibu taratibu. Ilibidi watumie nguvu.
Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambavyo walikuwa wanajipatia wale watumwa. Lakini wakisha kuwa wamevamiwa, wamewekwa chini ya himaya, chini ya ulinzi maalum, basi maana yake wale watu waliowavamia wangeweza kuja sasa kusema mimi nachukua hawa au tugawane hawa watu. Kwa hiyo wale watumwa wanakuwa hawako tena huru, kwa sababu wanakuwa wako chini ya mabwana zao, wanamilikiwa. Haikuwa ni ubinadamu. Lakini sisi tunaangalia kwa tafsiri ya leo, kwa sababu chini ya Yesu Kristo tuko huru, lakini hatuko huru. Tuko huru na dhambi na mambo maovu yanayotuzingira na kutukimbia, na tumepata nafasi kwa sababu tuko chini ya Yesu Kristo. Ametujalia neema na uwezo wa kuyashinda hayo yote. Lakini hatuko huru sana kwa sababu maisha yetu sisi tunaishi sawasawa na sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kwa sababu ya umiliki, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki, yeyote aliye chini ya huyo Bwana, yeyote, kwa sababu tumesema Yesu Kristo ndiye Bwana, Bwana wa maisha yetu. Kwa hiyo wale ambao wako chini ya Yesu Kristo, wale wanaoongozwa na Yesu Kristo, au wale ambao wana mabwana, yule Bwana anayo haki na kwa sababu ya sifa ya kumiliki, maana yake yuko kwenye nafasi ya kuweza kuwa mtu wa kutaka kupata hesabu ya kila kitu kilichoko chini ya himaya yake. Kila kilichoko kwenye empire yake atataka kujua ni namna gani aweze kupata hesabu mali zake zote. Akishakuwa bwana, anaweza akampa mtu dhamana ya kusimamia wengine. Anaweza akampa yule aliye mtumishi wake kitu cha kufanya. Na baada ya kufanya hivyo, maana yake bado anaweza akataka hesabu ya kujua kile nilichokuagiza, nilichokupa ukifanye, umekifanya kwa kiwango kipi, umekifanya kwa ubora gani, umekifanya kwa namna gani. Lazima atake kujiridhisha. Na hivyo kama hatoridhishwa na matokeo, yawezekana akatamka neno ambalo likawa ni adhabu kwa yule aliyekuwa amepewa mamlaka, aliyekuwa amepewa nafasi ya kufanya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akishakuwa bwana, maana yake ukishaingia kwake huyo bwana, maana yake yamkini ukamkuta ana mali. Sio yamkini, sifa ya bwana lazima awe ni mmiliki. Kwa hiyo mtamkuta ana mali, anaweza akakupa kazi ya kufanya kwa habari ya hizo mali, kwamba ukafanye jambo hili, ukafanye jambo hili, ukafanye jambo hili. Na bado baada ya kufanya hilo jambo anayo nafasi ya kuja na kusema kulingana na hivi ulivyolifanya, umelifanya vizuri, umenifurahisha mimi bwana wako, nitakupa taji, nitakupa zawadi, nitakupandisha cheo. Au yamkini anaweza akasema kwa sababu ya hiki ulichokifanya, umefanya chini ya kiwango, umekifanya vibaya, ni sawa sawa na kwamba umenidharau. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anakuwa bwana kwenye maisha yetu, lazima tuelewe kwamba kwa kila kitu tulicho nacho ambacho ni cha kwake, ni lazima ipo siku tutakuja kukitolea hesabu ni namna gani tumekifanyia kazi sawa sawa na maelekezo ya huyo bwana. Haleluya. Kwa hiyo tuelewe kama Biblia inasema mbingu na vyote vilivyomo, watu, fedha na dhahabu, vyote ni mali ya nani? Tunasema ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ikiwa tuna fedha, ikiwa tuna mali, ikiwa tuna dhahabu, ikiwa tuna nini, vyote tulivyo navyo Bwana ametupa. Lakini ametupatia kwa sababu sio tu kwa ajili ya kujiburudisha nafsi zetu peke yake, ila ametupatia kwa sababu anataka pia tukuona ni kwa namna gani tunashughulika na hicho kitu alichotupatia. Kwa hiyo mwisho wa siku, kama ambavyo Biblia inasema, kila mtu atatoa hesabu. Sio hesabu ya matendo yake peke yake, sio hesabu tu ya kwamba wewe wakati unaishi ulikuwa unaishi maisha ya aina fulani peke yake. Hapana.
Kila fedha ambayo Mungu amewahi kutubariki nayo, kila utajiri ambao Mungu amewahi kutubariki nao, Mungu ipo siku atataka kujua tumeutumiaje, tumefanyaje, tumemjali yeye kama Bwana vipi kwa hichi alichotupatia. Hakuna mtu ambaye hajapatiwa kitu, hayupo. Sasa leo nataka tuangalie mfano wa watu watatu. Mfano tumeusoma mara nyingi sana, lakini nataka leo ndo tuangalie huo wakati nitakuwa ninakamilisha, kwa sababu nadhani nilipata taarifa wiki ijayo kuna wengine watakuwa wanaendelea. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka wa 30. Mathayo mtakatifu 25, 14 mpaka 30. Nitasoma halafu tutajadili wote kwa pamoja. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye talanta 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyeipokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangapi hao? Watatu. Wa kwanza talanta 5, wa pili talanta 2, na yule wa tatu talanta 1. Sasa kutoka kwenye hii habari tunajifunza nini? Jambo la kwanza, kila mtu aliyemtumwa kwa bwana wake, bwana wake amempa kitu cha kufanya. Yamkini umepewa kitu kimoja, mwingine kapewa viwili, mwingine kapewa vitano vya kufanya. Yamkini Mungu amekupa kipawa kimoja, mwingine kapewa viwili, mwingine vitatu. Yamkini Mungu amekubariki kwa sehemu moja, mwingine amebarikiwa sehemu tatu. Lakini lazima kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako wewe ambaye umekubali yeye kuweza kuwa Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto iliyopo ni kwamba hatujatumia muda wetu vizuri kukaa vizuri na Mungu ili kumuuliza Mungu ni kitu gani alichoweka ndani yetu, na sisi tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba kile kilichopo kinadhihirika, kinatambulika, kinafanya kazi kwa ajili ya kumletea Bwana wetu matunda zaidi. Kwa hiyo hakuna ambaye hana kitu. Na tunaposema hana kitu, hatuna maana ya lazima ziwe zile huduma 5.
Kwamba lazima labda mtu awe mmoja wapo kati ya aidha mwalimu, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe nabii, awe mtuma. Hakuna, inawezekana sio kwenye hizi tano. Lakini kuna kitu pembeni na hizi tano ambacho Mungu amekiweka kwako. Ni wajibu wako kukaa na Mungu na kumuuliza kama hujui kwamba Mungu, umeniweka mimi kwenye nyumba yako, umenileta kwenye ufalme wako, unataka mimi nifanye kitu cha namna gani? Unataka nikufanyie nini wewe Mungu? Kwa hiyo wengi wapo kwa sababu wanaamini tu mimi kwa sababu nakuja ninaabudu kanisani basi kazi yangu imeisha. Kazi ya kuhubiri wako wengine, kazi ya kushuhudia wako wengine, kazi ya nini wako mwingine. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuja kuingia kanisani, kusali, kutoa sadaka na kurudi nyumbani. Unakosea. Hakuna ambaye hana kitu. Kama zamani wanadamu tu walipokuwa wakichagua watumwa, muda wowote yule bwana anapotaka watumwa waje kwake au anapochagua anasema huyu nataka awe mtumwa wangu, kuna vitu walikuwa wanaviangalia kabla ya kumchagua. Hawakuwa tu anachagua mtu ambaye hawezi kwenda kuwa mtu wa kuzalisha chochote. Kila aliyechaguliwa alikuwa ni mtu mzalishaji. Kila aliyekuwa anachaguliwa, wewe utakuwa mtumwa, lazima walishaona kuna kitu huyu anaweza kukifanya. Wale waliokuwa wanaitwaje wale, nadhani kama sikosei walikuwa wanaitwa manamba, waliokuwa wanalima kwenye mashamba wengi sana walikuwa wanaangalia huyu mtu ana nguvu, huyu mtu ana nguvu, anaweza kafaa kwenye uzalishaji, kwenye kilimo. Huyu anaonekana ni mtaalamu sana, ana akili, anaweza akafundishika kwenda kuoperate mitambo ya kutengenezea katani. Yaani lazima kulikuwa kuna sababu inayomfanya mtu avutiwe, kwa nini namtaka huyu mtu fulani awe mtumwa. Kwa hiyo kwetu sisi sasa, wakati Yesu anatukomboa hakutuangalia kwa muonekano wa nje, hakubagua mtu yeyote. Na bado hata Yesu mwenyewe kila mtu alimpa kitu cha kufanya. Tunachotofautiana ni kwa namna gani kila mtu anaweza kuwa mzalishaji wa kitu kwenye ufalme wa Mungu. Hicho ndo kinachomfanya mtu mwingine apewe kikubwa na mwingine apewe kidogo, lakini hakuna yule ambaye hana kabisa. Ni vile hajakuwa na muda wa kutosha kumuuliza Mungu yeye amepewa kitu cha namna gani, anapaswa kufanya kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu anaweza akawa yuko kanisani hajui hata kusema, ukimwambia ahubiri dakika 5 inaweza ikawa ni changamoto. Lakini mkisema tuna miradi ya kanisa ya kufanya, yani yeye tayari akili ishawaza mbali, pesa anajua itapatikana, itazungushwa namna gani, itazalisha faida namna gani, mradi utadumu kwa muda gani. Wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo huyo naye sio mtu wa kusoma Mathayo, lakini tayari kuna kitu Mungu amempa cha kufanya kinachofaidia ufalme wa Mungu. Sio lazima iwe tu ni mambo ya kuhubiri peke yake, hapana. Yamkini kuna mtu ambaye akikaa tu akaongea na watu anakuwa ni mshauri wa kana kwamba mtu kama alikuwa anaona wokovu hauna maana, anaona anamrudia Mungu. Yaani anaona kabisa kwa Mungu huku kumbe bado mimi sikupaswa kuondoka, nilipaswa kurudi. Kila mtu ana kitu cha kufanya. Wewe cha kwako ni kipi? Sababu tutasema leo hatujui, yamkini tukasema leo hatujajua, Mungu hajasema na sisi, lakini nikuhakikishie siku ya kutoa hesabu itakuwa ni siku ya kutisha, kwa sababu Mungu atavidhihirisha vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa ndani yetu alafu hatukuvifanyia kazi. Sasa tuangalie huyu jamaa hapa, kama tu ambavyo tumesoma kwamba kila mtu ana watumwa watatu, lakini kila mtu kampa kitu cha kufanya. Kila mtu amempa talanta. Mwingine kapewa 5, mwingine kapewa 2, mwingine kapewa 1, lakini kati ya hao watumwa wote watatu kila mtu alikuwa na talanta, si ni sawa? Kwa hiyo maana yake kitu ambacho ni common kwa wote watatu ni kwamba wote watatu wana talanta. Haijalishi huyu ana 1, huyu 2, huyu 5, lakini wote watatu wana nini? Wana talanta.
Kwa hiyo hata humu ndani kanisani kila mtu ana talanta yake, kila mtu ana kitu chake. Kaa vizuri, chunguza vizuri, Mungu atakufahamisha ni kitu kipi alichokiweka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo, baada ya kuwapa zile talanta wale watumwa watatu, akawaambia kabisa kwamba mimi ninasafiri, ninaondoka, lakini nitarudi. Kwa hiyo laiti kama kwa uelewa wangu ni kwamba kama angelikuwa huyu hasafiri, huenda zile talanta angezishughulikia mwenyewe, au angekuwa kwenye nafasi ya kusimamia hata namna wanavyozizalisha. Lakini yeye akasema mimi ninaondoka, wewe wa kwanza nakupa hizi 5, wewe wa pili nakupa 2, na wewe nakupa 1. Alafu akasafiri. Biblia inasema alipoondoka yule mwenye 5 akaenda akapambana, akazifanyia biashara, akapata talanta nyingine ngapi? 5. Kwa hiyo jumla ina maana talanta 5 zimezaa 5. Kwa hiyo bwana wake anapokuja anakuta jumla kuna talanta ngapi? 10. Maana yake anazikuta zile alizomwachia, anakuta na 5 nyingine alizozizalisha. Yuko wa pili, yeye alipewa 2. Baada ya kupewa 2, kaenda akazifanyia kazi, akaleta na 2 za ziada. Kwa sababu alitoa 5, 2, 1, jumla zilikuwa ngapi? 8, si ni sawa? Ina maana yeye alitarajia, au kama ingelikuwa imekaa vizuri basi zingekuwa 16. Sasa watano akaleta 5 nyingine zikawa 10. Huyu wa 2 akaleta 2 nyingine zikawa 4. Kimbembe kinakuja kwa huyu aliyepewa 1. Huyu aliyepewa 1. Badala ya kuizalisha. Huyu jamaa huwa nikisoma hii habari namshangaa, maana naona ni mtu alikuwa ana ujasiri sana. Kwa sababu jamani, zamani ile fursa ya kuongea na bwana wako au kujibishana naye ilikuwa sio kama ni kitu rahisi sana. Lakini yeye akamwambia bwana wake, mimi naligundua ya kwamba kwanza wewe ni mgumu. Ndio Biblia inavyosema. Anamwambia sasa bwana wake. Maana bwana yule ametoka safarini, sasa anakuja. Wa kwanza anasema, bwana mimi ulinipa 5, nimezalisha 5 zingine hizi hapa, jumla ziko 10. Akasema umefanya vizuri sana, umekuwa mwaminifu kwa hili lililo dogo, sasa nakupandisha, utakuwa mwaminifu kwenye yale yaliyo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja yule mwingine wa 2 anasema, mimi ulinipa 2, nimezalisha 2 nyingine hizi. Na bwana wake anasema, na wewe umejitahidi sana, umefanya vema, umekuwa mwaminifu kwa hichi kidogo, na wewe nitakuweka nafasi ya kuwa mwaminifu kwenye mambo yaliyo makubwa zaidi. Umekutoa kwenye mambo madogo, sasa unaingia kwenye mambo makubwa zaidi. Anapofika kwa yule wa mwisho ndo anaanza sema, mimi kwanza kabisa bwana wangu wewe, niligundua wewe ni mgumu. Niligundua wewe ni mgumu, yani wewe ni mgomvi, ni mtata. Sijui unaelewa? Yaani unajua huo ujasiri wa kumwambia mtu hivyo ni wa ajabu sana. Ni vile saa nyingine tu basi na wenyewe kama wanadamu kuna namna tu basi wanatulia. Mimi najiuliza kitu kimoja. Kwa mfano huyu bwana mgawa talanta ndo angekuwa yule rais wa Korea ya Kaskazini, bwana Kim Jong Un, yule mwenye kiduku. Anakupa talanta afu unaenda unamwambia kwanza bwana wewe mgumu sana. Yaani ukimaliza hiyo kauli huna sekunde 30 mbele. Yaani wewe tayari parapanda kwako ishalia. Sisi tunasubiria ya Yesu, lakini wewe kwako inakuwa ishalia mapema. Lakini inavyoonekana hata huyu bwana mwenyewe alikuwa anajua tu kwamba hapa ngoja tu nimpe moja huyu.
Sababu alijua riski. Unajua hichi ni kitu ambacho hata kwenye familia zetu kipo jamani. Si ni sawa? Nilizungumza nikasema kwamba sisi kama wazazi watoto wetu tunawajua. Kuna yule utampa hela, utamwambia wewe tumia hii shilingi 50,000, unajua atakaa hii 50,000 hata miezi mitatu inaweza ikaisha. Ila kuna yule ukimpa 50,000 Jumatatu, Jumamosi anakuja kukutembelea anaomba nyingine, maana ile imeisha. Kwa hiyo huyu sasa usimpe yote, mpe 10,000 ili kila wiki akija baada ya wiki 5 ndo utakuwa umempa 50,000. Si ndio tunavyofanya jamani? Yaani hichi ni kitu ambacho kipo wazi. Tunajua kabisa huyu ni mtata, huyu ni mgomvi. Kwa hiyo hata namna unavyofanya mahesabu unaenda, yani namna tunavyoishi nao tunaishi kimahesabu. Na hata huyu bwana aliwatambua watumwa wake. Ndio maana alijua kabisa huyu nikimpa 5, 5 inaenda kuzaa nyingine. Huyu nikimpa 2 inaenda kuzaa nyingine. Ila huyu mwingine akasema huyu namjua huyu. Yaani huyu hajakaa vizuri. Ngoja tu nimpe moja. Ikipotea hiyo moja sio mbaya kuliko upoteze 5. Anasema na aligundua ya kwamba bwana wewe u mgumu sana. Ule mstari wa 28 anasema akaja yule aliyeipokea talanta moja akasema, Bwana nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Yaani kwa lugha rahisi alikuwa anamwambia bwana wewe, mimi niligundua wewe ni mnyang'anyi, wewe ni tapeli kwa lugha za kisasa. Kwa sababu si anasema umekusanya ambapo hujafanya nini? Hujatawanya wewe. Hujapanda lakini wewe umevuna tu, sio kwako. Yule bwana akakasirika sana. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa, huo mstari wa 26. Kwa sababu anamwambia baada ya hapo nikaogopa, nikaichukua ile talanta nikaenda kuificha. Sasa yule bwana anamwambia kuliko kuificha, bora ungeichukua hiyo talanta yangu hiyo upeleke kwa wanaotoza riba, kule wangeizalisha wenyewe, alafu ningeipata talanta yangu na riba. Ila wewe ulichofanya umeenda kufanya nini? Kuifukia. Ule mstari wa 26 anasema bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnaona kilichotokea, alianza yeye badala ya kusema kwamba mimi tu, yani maelezo yalikuwa ni mafupi. Asingesema hayo mambo ya kuvuna usipopanda, angesema mimi ulinipa talanta moja, niliifukia, sijaifanyia kazi, basi. Ila akaona maelezo yatakuwa mafupi, inabidi achombeze. Bwana wewe ni mtu mgomvi, wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Kwa hiyo kwa kuliona hilo nikaona mimi nikaificha ile talanta yako. Na bwana wake amempa alternative, ni bora ungelifanya hivi. Sasa kwa sababu umeshindwa, akachukua ile talanta moja iliyokuwa imefichwa, imefukiwa, akasema yule aliyezalisha 10 muongezeni na hii moja. Sasa hii ni tafsiri halisi ya vile ambavyo ndo tutakavyokuwa tunajibu sasa. Tuko mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya hukumu pale tunaulizwa, wewe ulifanyaje? Mwingine atasema, Bwana wewe Yesu ulikuwa una upendeleo sana, wengine uliwapa sauti nzuri za kuimba, mimi ukaninyima, ndio maana sikukuimbia. Alafu Yesu anasema hiyo sauti nzuri ambayo ilikuwa haikuwa ya kuimba nilikupa ili uende ukapige ya uinjilisti, maana ilikuwa inakoroma, ilikuwa sauti yako nzito. Kwa hiyo kama haikuimba ingeenda kuhubiri. Mwingine atasema Bwana Yesu wewe ulifanya hivi na hivi. Kila mtu atakuwa na sababu ya kusema. Na nina uhakika kabla ya kuanza kujitetea, yani kuna ile namna tu Mungu atakuwa ametengeneza mioyo yetu kiasi cha kwamba ninapotaka kujitetea nagundua kabisa hiki nisikiseme, mbona hata hakina mashiko.
Hivi unajua kuna kule kujitetea, unapoenda unajitetea kwa mtu afu unajikuta sababu unayotoa yani haina msingi. Na saa nyingine sio tu kutoa, unatamani kutoa sababu lakini unagundua hii mbona nikiongea kama vile itakuwa yani nitaonekana nimeongea ujinga mbele ya watu wengi. Kwa nini? Bwana atusaidie sana. Kila mtu ana kitu Mungu amempa cha kufanya. Cha kwako ni kipi? Ni kwa kiasi gani Mungu amekupa? Na ni kwa kiasi gani au kwa namna gani unakifanyia kazi kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu? Hilo ni swala la kujiuliza sana. Bwana asifiwe sana. Chochote alichokupa Mungu, amekubariki na fedha, una malaki mengi benki, kwenye account, unafanya biashara nzuri, Mungu anakuongezea fursa za kupata mtaji mkubwa kila siku. Lakini Mungu anaposema usije tu mikono mitupu, unakuja kwa Mungu na 1,500 na duka lako linazungusha milioni 20. Hauko serious. Yaani tuelewe hivi, kila pesa iliyowahi kupita kwenye mikono yetu inahesabu mbele za Mungu huko mbinguni huko. Yaani mimi saa nyingine huwa anasema hivi, hizi fedha ambazo Mungu ametubariki nazo, si tunasomaga jamani, kuna barabara za dhahabu huko, ila mimi naonaga kama hizi hela zetu ndo zinazotakiwa kujenga. Sasa kuna mwingine kule ukifika unaonyesha kabisa, bwana, kipande chako ilitakiwa ujenge kuanzia hapa mpaka pale mwisho wa barabara. Hata kulimwa hakijalimwa, hata kukwanguliwa tu na katapila tunatoa, yani hata tu ile kuchimbwa chimbwa hakujachimbwa kwa sababu hamna kilichowekwa kule. Mara ngapi Mungu ametupatia vitu, ametupatia mali, ametupatia vipawa, halafu tumevikalia. You know, you can do something good, but you are not doing it unless someone forces you to. Bado kuna shida. Yaani wewe unaona kabisa kwenye ufalme wa Mungu ninaweza kufanya kitu fulani, lakini sifanyi mpaka nilazimishwe kukifanya. Mimi siku moja nilisema hivi, jamani, kila inapofika mwisho wa mwaka, unapoanza mwaka mwingine, tamani uwe una kitu ambacho unawiwa kwenye moyo wako kwamba mwaka huu nitafanya hiki kwa ajili ya Bwana, pembeni na vile ambavyo ni vipaumbele vya kanisa vilivyotangazwa. Yaani hakikisha kila mwaka una kitu kwenye ufalme wa Mungu unachosema kwamba mimi nitakwenda kufanya hiki, haijalishi kimetangazwa au la. Wewe ukiliangalia kanisa hili tunaona halijakamilika, si ni sawa? Basi umeona kuna upungufu sehemu fulani, usisubiri mpaka watu waje watangaze. Ile tunayotangaziana na kuhamasishana ile ni ya wote, lakini wewe cha kwako peke yako unachoweza kukifanya ni kipi? Kila mwaka tuwe tuna kitu ambacho nasema mwaka usipite bila mimi kufanya kitu fulani kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana saa nyingine milango ya baraka inakuwa imefungwa kwa sababu tunambailia Mungu. Mungu anapitisha baraka lakini haoni kama ananufaika nazo. Mungu anakupa kitu afu haoni kana kwamba yeye ananufaika na hicho alichokupatia. Inakuwa ni shida. Kwa hiyo baadaye Mungu anaona kuliko kukubariki wewe, yuko mtu mwingine mwenye moyo wa kumtolea. Baraka anazihamishia huko. Tutajikuta tunapiga mark time, tunatamani tupige hatua, lakini kumbe tungesikiliza tu Mungu anataka tufanye nini. Kama hujui unaanzaje anzaje, Mungu huyu ni wakumbu. Wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka nifanye kitu mwakani. Unajua kuwa na nia ni jambo zuri. Sema Mungu, mimi nina nia ya kufanya kitu kwenye ufalme wako kwa mwaka huu wa 2024. Sijui nifanye nini na sijui nitalifanya vipi. Ila kwa sababu nia unayo na Mungu akiangalia moyoni mwako, anauona moyo wako uko thabiti kabisa, uko tayari kufanya hicho kitu. Mungu atakujulisha cha kufanya, atakutambulisha kwa watu watakao kuwezesha na utajikuta umeweza kutimiza lile lengo kwa sababu nia tunayo. Lakini mara nyingine hatushughuliki kabisa. Ndio maana tukiangalia mipango yetu mingi mara nyingine inafeli kwa sababu tunajikumbuka wenyewe. Lakini aliye Bwana wetu aliyetupatia hivyo vitu hatumkumbuki hata kidogo.
Hesabu haiwezi kukaa sawa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ipo siku tutakuja mbele za Mungu, Mungu atasema wewe ujue kwenye mikono yako imewahi kupita bilioni 2. Unaweza ukashangaa, mimi kama hela kubwa mbona nilipata wakati wa kustaafu tu. Ila kuna chenchi chenchi tu. Mtumishi wa Mungu, bwana nimeona nikubariki hapo, kuna 200,000 nimekutumia. Ile imeisha. Unakuta unakumbuka, unaanza kukumbushwa. Mimi nahisi kwenye tukienda mbele za Mungu kwenye habari ya hela, yani zile hesabu ambazo unasema mbona kama nilikuwa na 30,000 lakini mbona kasi sielewi ilivyoishaisha. Tukienda kwa Mungu atatukumbusha. Maana ile 30,000 ulienda hapa ukafanya hiki ukafanya hiki, ila mimi ulinisahau. Sasa sio fedha peke yake. Mwingine anaona mimi sina cha kufanya. Hauwezi ukakosa cha kufanya. Unaweza ukakosa fedha, unaweza ukakosa dhahabu, lakini Mungu amekupa akili, Mungu amekupa utashi, Mungu amekupa nguvu. Nazo si zinapaswa zitumike jamani? Si ni sawa? Haya, nachukulia mfano basi. Ni mfano jamani. Tumepata nafasi sasa ndio tunatakiwa tulitoe ili paa tulibadilishe. Si ni sawa? Basi sawa mwenzetu, wewe hata shilingi 5,000 ukuchangia ukuwa na neema hiyo. Lakini basi hata uwepo tu basi hata kwenye nyumba ya Mungu wakati wanananiwa, hata fundi akisema nisogezee msumari, wewe unasogeza hata kama ulipwi. Nguvu zako zitumike. Sasa wewe kila kona haupo. Basi utumie nguvu zako, haupo. Basi hutaki kutumia nguvu zako, toa fedha yako kwa ajili ya Bwana, haupo. Basi hutaki kutoa fedha, hutaki kutoa nguvu zako, basi na muda wako tu hata kuwaombea tu hata hao mafundi basi na hao wengine wanaotoa na kwenyewe haupo. Yani haupo kote, yani kokote kule haupo. Ni hatari sana ukiwa tu umekaa afu hamna unachokifanya kwenye nyumba ya Mungu. Mungu akikuhesabu na akikuangalia ni hasara. Kama sisi wenyewe tunaishi tu na wafanyakazi, afu unamwambia mimi sioni unachokifanya humu ndani kwa sababu nilitarajia nikiamka asubuhi nikute umedeki nyumba, kila nikiamka nyumba chafu. Nilitarajia nikiamka ninavyoondoka saa 2 mimi nikute vyombo vimeoshwa vichafu, afu baadaye unasema kwa staili hii mimi siwezi kuwa nalipa mtu ambaye hafanyi kazi, si ndivyo? Unafanyaje? Rudi kwenu, nauli yako na mshahara wako huu uliokuwa unanidai, nenda kwenu. Si ndio tunavyofanya? Sasa ukiona kwenye nyumba ya Mungu hicho kitu hakijafanyika na hakuna tunachokifanya, Mungu bado ametustai. Anatupa nafasi ya kuweza kurudi kwake kurekebisha mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusiangalie kana kwamba hii kazi ni kazi ya mtu fulani. Hamna kazi ya mtu maalum humu ndani. Ila tu kuna utaratibu mwingine ambao upo wa kufuatwa ili tuweze kwenda vizuri katika kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo mstari wa 30 anasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hiyo vile mtu unavyokuwa unazalisha sawasawa na kile ambacho Bwana amekupatia, unajipatia kibali mbele za Mungu, mbele za huyo Bwana wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma kwenye habari ya Kaini na Abili, nasemaje? Ukitenda lililo jema hutapata kibali, si ndivyo? Sasa wewe mtu unafanya cha kwako Mungu alichokupatia unakifanya kwa ulegevu, halafu mwingine anakifanya kwa ujasiri, anakifanya kwa utaalamu, kwa utashi. Mungu anampa kibali. Kwa nini wivu usiibuke? Kwa nini masengenyo yasiwepo? Kwamba anajifanya sana, anajiona sana, anajisikia sana. Anajisikia kwa kipi? Cha kwako ulichopewa umekifanyaje? Unajua, ndo maana kuna kitu ambacho Biblia imewahi kutoa mfano. Mtumishi wa Mungu Daniel, kila alilolifanya Biblia inasema kwamba alikuwa na maarifa mengi na roho ya ubora ilikuwa juu yake. Kwa hiyo sio tu kwamba Daniel alikuwa anafanya kazi, ila alikuwa anafanya kwa ubora. Kwa hiyo mara nyingine sio tu tunavyofanya kazi, tunaangalia ubora wa kazi tunayoifanya umekaa vipi. Kama Yesu kweli ni Bwana kwenye maisha yetu, kwa nini tumpelekee kazi zilizo dhaifu, kazi ambazo hazijakamilika, kazi zilizo za hovyo hovyo? Kwa nini?
Mimi nashangaa mtu unakuja kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ambaye Biblia inasema kwamba dunia na vyote vilivyomo ndani yake na wote wakaao ndani yake ni mali yake. Unakuja kwa Mungu unamletea noti iliyochanika kama sadaka. Jamani, mimi ngoja niwaambie, juzi nilikuwa huwa nikichukua zile, nikishakabidhiwa zile sadaka, tunahesabu, naangalia zile sadaka ni kiasi gani. Mimi huwa mara nyingi nafanya transfer, nabadilisha, naweka, naangalia kwenye akaunti yangu kuna kiasi gani kinachoendana na ile salio, natuma zile coin na baki nazo. Jana nimeenda nimefungua bahasha moja nikatoa zile coin, nimekuta kuna coin zina kutu. Yaani ile shilingi 100, shilingi 200 ambayo huwezi kuipeleka kwa mtu yoyote, ndio tunamletea Mungu. Na unasema Yesu ni Bwana kweli kwenye maisha yako? Kumkosea Mungu adabu huko. Namtea Mungu vitu vichafu. Mungu inatakiwa unapochambua noti zako zilizotoka kwenye biashara, zile mpya unasema hizi sasa ndo za sadaka za kupeleka kwa Mungu. Zingine zile ambazo zina kasoro basi peleka huko benki, ndo anakozipokea. Lakini kwa Mungu ndo tunaleta zile ambazo sisi wenyewe hatuwezi kuzipeleka kokote. Hivi unajua heshima kwa Mungu, heshima kwa Bwana wetu inatakiwa iwe ya namna gani? Yaani ikiwa wewe tu ni baba nyumbani, unaondoka ukasema naomba uninyooshee shati langu hili hapa, au unasema nitafutie shati miongoni mwa yale mashati pale unitengenezee, nataka nivae niende kazini. Unakuja unaambiwa nguo tayari, shati lina mikunjo, lina kola chafu, kumbe halikufuliwa, afu unaambiwa ulivae. Wewe unahesabu ni kitu gani hapo? Unajisikiaje wewe? Vibaya, si ndivyo? Kwamba huyu atakuwa amenikosea adabu, ananileteaje nguo chafu afu nguo haijanyoshwa? Inakuwaje hapo? Au basi tuseme na upande wa pili, basi wewe mama, mimi ndo nimesema nimekuletea zawadi, nimekuletea linguo limetatuka, limechanika. Unajua kuna zile nguo ambazo zinanunuliwaga kwenye mtumba, labda unakuta ina hitilafu kidogo, lakini yenyewe ni ile haifai. Watu wa sasa hivi wanasema ronya ronya. Alafu nikakwambia nakupenda sana, nimekuletea linguo la namna hiyo. Wewe unajisikiaje? Unaona kweli upendo wangu hapo? Unaniona kama kituko? Utaona kama nimechanganyikiwa. Utajiuliza maswali mengi usiku mpaka asubuhi. Useme huyu kwenye kichwa cha huyu mtu kuna hitilafu. Sio bure hapo. Lakini kwa Mungu je? Kama wanadamu tu hatuwezi kuvumiliana kwamba umeniletea kitu kibaya kilichochakaa, kwa nini tusijione hicho kitu tunapopeleka chochote kile ambacho Mungu ametubariki nacho kwake? Tunakuja kwa Mungu, lakini tunakujaje? Biblia imesema usije mikono mitupu. Tunaelewa na Mungu anavyotuangalia anaelewa kwamba kuna kupata, kuna kukosa. Lakini kweli kwenye kupata na kukosa, wewe ndo mwaka mzima umekosa. Unaishije? Yaani mtu anayekuambia mimi nimekosa, nimekosa mwaka mzima. Bwana tusaidie sana. Yusufu kwenye Biblia inasema kwamba kulingana na vile alivyokuwa mwaminifu, hata yule bwana wake alipokuja akasema, sasa nakupandisha, utakuwa juu, utakuwa mwangalizi kwenye mambo yangu yote kasoro mke wangu. Maanake vyote vilivyoko chini yangu nakupa wewe Yusufu uvisimamie. Lakini kuna gharama ambayo aliilipa ya kuweza kufika pale, uaminifu wake. Lakini leo tunasema Yesu Kristo ndiyo Bwana wetu. Yusufu bwana wake alikuwa Potifa. Akaangalia akasema, sasa nakuweka utakuwa msimamizi kwenye kila kilichopo cha kwangu. Safi kabisa. Kasoro huyu mke tu ndo umwache, ila vingine vyote nakuweka kuwa msimamizi. Ni kwa sababu aliona namna ambavyo Yusufu amekuwa mwaminifu kwake. Sasa kwa vile ambavyo Mungu ametubariki navyo, tumeshindwa kuwa waaminifu. Wale wachache waaminifu ambao Mungu anawabariki wakianza kuinuka, Mungu anapoanza kuwapandisha sasa, sisi ambao tumekuwa hatujafanyia vizuri kazi zetu, tunaanza kuwa ni watu wa kunungunika. Hii inakuwa ni mbaya mbaya sana. Ipo siku Kama kweli Kristo ni Bwana kwenye maisha yetu, lazima tutambue Bwana ameweka nini ndani yetu. Lazima tuelewe Bwana ametubariki kwa mali zetu kwa namna gani, na ni lazima tuelewe kwamba ipo siku Bwana huyu atataka kutoa hesabu, atataka tutoe hesabu ya kila kitu ambacho alikiweka kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni baba nyumbani, ndo Bwana kwenye familia yako. Asubuhi unasema leo naenda kazini, ngoja niache hela ya matumizi nyumbani. Umeacha 30,000. Unakuja usiku kwenye chakula unapikiwa ugali na mboga ya nyanya. Mnaijua mboga ya nyanya? Yaani nyanya na vitunguu zinaungwa. Sio kwamba kuna kingine, sijui dagaa, kuna nyama. Kwa hiyo wewe unakula ugali na mchuzi wa nyanya na hela umeacha. Wewe unadhani inakuwaje hapo? Mimi mwenyewe sielewi. Yaani lazima useme hela yangu umeipeleka wapi? Utasema tu hela yangu umepeleka wapi? Mimi huwezi kunilisha vibaya na hela nimetoa hela nzuri. Yaani nitasema tu. Na ndo formula hiyo hiyo kwa Mungu. Nakubariki na hela nyingi, nakubariki na afya tele, na nguvu unazo. Una hela lakini nimekupa nguvu. Ila chochote kinachohitaji nguvu kwa Mungu hakifanyiki kwa sababu hatupo. Mimi juzi nimeshangaa sana, mke wangu amenishangaza sana. Kulikuwa kuna kibox nilinunuaga viatu. Sasa hilo box la viatu likawa linakaa tu liko empty. Sasa akanunua sellotape. Kwenye ile box la viatu kuna kuaga kuna sehemu kuna katobo hivi. Kwa hiyo kila nikiacha hela anaangalia. Leo nimeacha sijatumia. Kesho, ila hayo ndo maelezo niliyopewa. Kesho nimeacha tena, saa ya jana ile sijaitumia, anaweka mle. Sasa juzi nimeamka nasema, ila safari hii unajua niliamka asubuhi afu salamu ya kwanza nimekutana na mwenye nyumba akaja kunigongea. Kijana, habari za asubuhi bwana. Salama? Kwema? Nikamwambia kwema mzee, vipi? Shwari. Ananiambia bwana sasa yale mambo yetu. Anasema hivi kumbe miezi minne ishaisha. Hey, imeisha kama upepo. Mwaka huu mgumu, lakini namshukuru Mungu anaukimbiza unaisha haraka. Sasa nimekaa nikarudi nikaweka hela yangu. Sasa hii bwana akija yule faza asinikute, utampa. Baadaye akaniambia sasa hebu sikiliza kitu kimoja, nilikuwa kuna kale kakibubu kangu, niruhusu nifungue. Nikasema wewe tu, kwa sababu si ni cha kwako, haina shida, fungua au nikusaidie kufungua. Akasema wewe twende. Akachukua peni akatoboa ile sellotape afu akachana hivi. Mimi nilijua nikikuta hela nyingi, labda nimekuta 50,000. Akaniambia hizo hapo hesabu. 100,000, 200,000, 300,000. Na kidogo. Wewe kauliza wewe hizi zote hizi zimeingiaje huko ndani? Ulikuwa unazipata wapi? Mbia, ndio zile zile ulikuwa unanipa. Unajua nilihamasika. Yaani sasa hivi hata nikipata milioni sioni hasara kumpa, sinaona zinatunzwa. Haleluya. Kwa sababu sasa kipindi ambacho nimepigika kachana kibubu, mimi nimeishi mjini. Nikaondoka natembea kifua mbele. Nasema yani sasa leo vizuri. Sio kibubu kimefunguliwa huko. Pesa ilikuwepo, mtu alikuwa anaweka. Kwa hata baadaye manake sina wasiwasi, hata nikiacha hela nikaona imepukutika sawa, sinajua siku ipo, tutachana na kingine, tutakutana na zingine nyingi zaidi. Haleluya. Kwa hiyo sasa ina maana unaweza ukaona ile motive inaanza kuzaliwa ndani ya moyo wa mtu kwamba kumbe kuna kitu kizuri kinafanyika. Na nilifurahi kwa sababu zile fedha sina mimi zimenifaidia. Yaani kwenye kipindi ambacho nimepigika na mimi kuna mambo yangu yalikuwa hayaendi, ila yameenda kwa sababu ya ile fedha iliyokuwepo mle. Sasa hiyo ndo formula hivyo hivyo kwa Mungu. Ni kama anawekeza kwetu. Sasa inapofika muda ambao na Mungu anataka kuona namna alivyowekeza kwetu kinavyomfaidia yeye, afu haoni. Nakuwa shida. Sijawahi kufikiria mimi chochote kuhusu kile kibubu, kwa sababu ile fedha ni ya kwake.
Ni yeye, ilikuwa ni ya kwake. Kwa mimi nimeitumia, nimemkopa, nitailipa nikishazipata za kwangu. Haleluya. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba chochote kile ambacho Mungu anaweka kwetu, anahitaji kufikia point kwenye maisha yetu ambapo atakapoona anaona kabisa vyote tulivyo navyo vinamfaidia yeye. Kumbuka Biblia inasema kama tulivyosoma awamu ya mwisho kwamba Yesu anasema yeyote yule anayetaka kunifuata, cha kwanza kabisa ajikane nafsi yake. Achana na kupoteza fedha, mali, dhahabu, majumba, magari. Yesu anasema kuna point itafikia, yani kilichobaki vyote yamkini vikawa vimeondoka, iliyobaki ni roho yako, iliyobaki ni nafsi yako. Sasa ili mimi niwe Bwana kwenye maisha yako, hata hiyo uwe tayari kuipoteza. Bwana anatubariki kwa vingi. Yeye ambaye anakupa ambacho hukuwahi kufikiria kwamba ungeweza kuwa nacho, vile vile anaweza kuchukua kitu ambacho wewe hukufikiria kwamba ipo siku kitachukuliwa. Kwa hiyo tunapofanya chochote tuelewe kabisa kwa Mungu anapotutazama anahitaji kuona kwamba chochote alichotubariki nacho, chochote alichotupatia tunakifanyia kazi. Huyu mwenye talanta moja anaanza kusema, Bwana wangu wewe ni mwovu sana. Mungu amekupa kipawa kimoja tu na chenyewe unataka ukifukie. Yaani ukiona upo humu lakini utumishi wako ni wa kulazimishwa, maanake hujui bado unachokifanya. Hujui. Yaani uko hapa alafu hujui. Yaani unajijua kabisa nina wajibu wa kufanya jambo fulani kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kwenda ni mpaka tukupigie simu, tukishafika tukwambie uko wapi, unafanya nini, njoo ufanye kitu fulani. Na unajua kabisa fika kwamba ulipaswa kukifanya. Wewe ni sawa na yule mwenye talanta moja, na ndio unaifukia hivyo. Ni sawa na unamwambia Yesu, yani hiki ulichonipa wewe, niliona wewe hufai kunipa mimi, bora ungempa mwingine. Tunaelewa siri ya kwa nini Yesu anasema ikifikia hatua kama hamtanisifu nitainua hata mawe, maanake sina hasara, wewe utakataa. Lakini hasara itakuwa ni kwetu sisi, kwa sababu yeye atainua mawe. Maanake hata wale ambao hatukutarajia kwamba wana uwezo wa kuusimamisha ufalme wa Mungu, Mungu ipo siku anawagusa, anawabadilisha, wanasimamisha ufalme. Na sisi tuliokuwa tuna kazi ya kueneza habari njema za ufalme wa Mungu, kama tulikuwa tumezubaa, itakuwa ni hasara kwetu. Mwisho wa siku wote tutakwenda kutoa hesabu kwa Mungu. Kwa sababu ya neema ya Mungu, Bwana huwa anafanya kitu kinaitwa chastisement. Yaani Bwana huwa anajirudi. Lakini Bwana kujirudi, chastisement maana yake anajirudi kwa namna ya kuleta maumivu. Sijui tunaelewa? Yaani tunaishi na Mungu kwa kuungaunga. Tunazo nafasi, tunazo fursa, ametupa uwezo. Hatuna sababu yoyote ya msingi ya kufanya kwamba leo tusiweze kufika kwenye nyumba ya Mungu, lakini hatufiki. Kama Bwana Yesu anatupenda sana, ataweza akatutandika viboko, yani tutarudi humu ndani kwa shida. Ila hiyo ni mpaka pia neema ya Mungu iwepo, kwa sababu unaweza ukaacha afu ndio ukapotea kabisa. Lakini kama Mungu anakupenda, tusifikie hiyo hatua. Anaenda anatandika vitu vyote. Vyote nilivyo navyo vinakuwa, yani mambo yote yanaharibika. Afu yakishaharibika, umeshajaribu kwa watu wote wenye connection na zimegoma. Imebakia kwa nani? Kwa Mungu. Ndio tunarudi kwa Mungu. Sasa ukirudi kwa Mungu, Mungu atakwambia sasa, kwa sababu umeamua kurudi au nimekurudisha kwa nguvu, nitakufundisha somo linaitwa uvumilivu. Sasa ndo utakaa hapo, utakaa unatamani kutoka kule, lakini unajua nikitoka naenda kutandikwa tena, unabaki humu mpaka Mungu akuonekanie tena. Sasa ya nini yote hayo? Kama Mungu ametupa fursa, ametupa nafasi, ametupa uwezo, talanta ambazo Mungu ameziweka ndani yetu, tuelewe sio bure. Chochote ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako ni kwa sababu anataka kuona hicho kitu kinaleta kitu kwenye ufalme wake, kinazalisha zaidi kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote tulicho nacho, ndio maana kuna andiko anasema basi wapeni watu vitu, basi sawa, wewe mwenzetu huna nani, lakini kuna vitu huvitumii nyumbani viko vizuri, na wape, si ndio ufalme? Wape wanaoenda vijijini huko, wape wakahubiri na hivyo vitu, wape wakavigawe, wakaguse mioyo ya watu. Kila kitu.
Tukielewa kwamba yani hivi vitu saa nyingine, unajua saa nyingine Mungu anataka tutoe ili alete vingine. Sasa wewe unabaki unakomaa na hizo hizo. Yaani kuna muda tu mimi mwenyewe kuna siku nilimwambia mke wangu, sasa hizi nyingine hizi kazigawe. Ha, hizi lakini bado nzuri, kwani tunazo gazi na kuaga mbaya, we kagawe. Hakuelewa. Kumbe nilikuwa nalumbesa. Kasema ngoja nimfundishe kwa vitendo, nikaleta nikasema sasa hizi nilizoleta zinakaa wapi? Sema hizi sasa kule kwenye kabati kuna, ndo nikamwambia sasa zile zitoe ili tuweke hizi, hizo kazigawe. Zitoe ili zije nyingine. Ila kwa sababu Mungu tunamuona namna gani vipi? Tunakomaa. Haya. Bwana atatusaidia, lakini tutaelewa taratibu taratibu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu, ule mstari wa 29 Biblia inasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Nimalizie kwa kulifafanua ili andiko kwa mtazamo wa kwangu mimi ninaouelewa. Maana hili nalo limewafanya pia watu wa Mungu walokole wakomae na umaskini. Biblia yenyewe ishasema aliye nacho ndo anaongezewa. Ni kweli aliye nacho anaongezewa. Lakini nilikuwa nasoma Biblia moja inaitwa Complete Jewish Bible, Biblia ya Kiyahudi. Na walichokuwa na tafsiri ile andiko ni vile, kwa sababu sijapata muda wa kulifanyia quotation vizuri. Ningeweza kuwasomea. Ila walikuwa wanasema hivi kwamba wakati anazungumza maneno haya ni kwamba alikuwa anarifaa au alikuwa ana maana ya kwamba aliye nacho anayezungumzwa hapa ni yule ambaye anacho, anakifanyia kazi, anakitoa, ana moyo wa kutoa. Sijui tunaelewana? Kwa sababu ana moyo wa kutoa, Bwana anajaziliza pale alipotoa. Sio tu kwamba ukiwa nacho, ukiwa nacho ni sawa, lakini ukiwa nacho na unakitoa kwa moyo mkunjufu, Bwana anajaziliza zaidi na zaidi pale ambapo wewe umetoa. Yule asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Yani maanake yule ambaye amebarikiwa na kidogo na penyewe hata hicho kidogo hakimfaidii. Kama ndo tunazungumza kwa muktadha huu, yani hata kile kidogo hakimfaidii Mungu. Basi kosa nyingine tunakaa tu tunasema Bwana aliye nacho ndo anaongezewa, lakini kumbe aliye nacho na mwenye moyo wa kutoa ndio yule ambaye Bwana akiangalia namna anavyotoa anasema unatoa, unanibariki sana, unapenda kuujenga ufalme wangu, na mimi nakuja najaziliza maradufu pale ulipotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo hawa wenye talanta tano kazalisha zaidi, katoa muda, katoa nishati yake, kafanya nini, kahakikisha zimeongezeka zaidi kwa ajili ya kumpendeza huyu bwana wake. Kwa hiyo sisi tusikomae kubaki kuwa ni watu ambao hatuna. Maana hapa anasema asiye nacho. Sasa humu ndani hamna ambaye hana. Wote tunavyo. Wote tunavyo. Tunajiulizaga hivi kitokeaga msiba. Misiba jamani, si unajua inakujaga bila hodi. Kuna ile misiba ambayo tunakuaga tunaitarajia. Yaani kwa mfano mtu ameumwa, yaani ameugua sana, baadaye mnasema hapa sasa tumejiandaa kisaikolojia, tuko tayari kwa lolote. Alikuwepo mjomba wangu mmoja, mchungaji Daudi. Alikuwa anaugua, aliugua sana. Yaani unajua tunatoka anaenda anatibiwa wapi, tuma dawa. Siku moja mzee na mama askofu akasema jamani tunataka twenda. Nikamwambia sawa, ngoja niwape James mwende naye. Akawapeleka akamuona anapata nafuu kesho. Baadaye inafikia hatua unasema sasa hapa Mungu, akili zetu ziko tayari kwa lolote. Maana unapigiwa tu simu, bwana leo alivyoamka huku tuombe Mungu. Unajua kuna kauli nyingine hiyo ukisikia tuombe Mungu, unajiandaa kisaikolojia kwamba hapa anything can happen. Ila kuna vile tu amelala akapitiliza. Rafiki yangu imemkuta hiyo. Ameagana na mamake usiku. Ya mama usiku mwema, haya haya. Tukutane kesho asubuhi kwenye morning glory. Asubuhi hajaamka. Mama labda leo kapitiwa kachoka. Asubuhi saa 2, saa 3, saa 4 wanavunja mlango. Akuta tayari alishafariki zamani.
Sasa kwenye misiba kwa mfano, ninachotaka kuzungumza ni nini? Ikitokea dharura, msiba unatokea, hatuna hela, ila mpaka tunajikuta mpaka msiba umeisha. Lakini kuna kitu lazima tunakuwa tumekifanya. Hela zinatokaga wapi? Yaani lazima uchakarike. Utaenda huku, utaenda huku, utaenda huku, kwa sababu tunataka tumalize ile swala vizuri. Lakini likitokea la dharura la ufalme wa Mungu, wala hilo la viongozi wa kanisa hilo. Akikaa askofu na baraza lake la wazee watalimaliza. Yote ni heri, yote ni mema, lakini kama tunaweza kufanya vitu kwa ajili ya ulimwengu wa kawaida kwa wanadamu, basi tunaweza kufanya pia vizuri zaidi sana kwa Mungu. Kama Yesu ndiye Bwana kwenye maisha yetu, basi Yesu huyo atahitaji siku moja aone. Yaani yeye anatakiwa kujisikia kwamba ni Bwana kwenye maisha yetu, kwa sababu kila anachotupatia tunakifanyia kazi kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze leo. Bwana kwa watumwa wake, watumwa wake wanatoa hesabu kwake ya kila kitu ambacho huyo Bwana aliwapa waweze kukifanya. Kama aliwapa kazi, kama aliwapa biashara ya kufanya, kama aliwapa fedha, kama aliwapa dhahabu, kama aliwapa talanta kama tulivyosoma, lazima aone kabisa kwamba kwa hiki nilichokitoa, kwa sababu mimi ndiye Bwana, nina mamlaka na nguvu juu ya maisha yako, kwa uamuzi nitakaofanya lazima unipe hesabu. Yeye kama Bwana. Basi ndivyo ilivyo hata kwa Yesu Kristo. Tuelewe hilo kwamba ipo siku vyote ambavyo Mungu ametubariki navyo, kuanzia vipawa, karama, huduma, fedha, mali na vyote ambavyo Mungu ametubariki navyo, hadi nguvu za kimwili, ipo siku Mungu atahitaji tutolee hesabu ya namna ambavyo tumezitumia. Aone kama je, tulivyofanya ni kwa kumfaidia, ni kwa kujenga ufalme wake au la.